It's our joy to be here today.
Furaha kubwa kuwa hapa leo.
Mnamo tariki 1 mwezi huu wa 8 mwaka 2024, ambapo Evangelist Rob Walch kutoka Amerika amewasili tarafani Uvira na kuelekea kwenye kanisa la EEJA, Eglise Evangelique de Jésus-Christ en Afrique, mu Avenue Uvira, ambapo kulikuwa kuna semina ya vijana, na amekwenda hapo kabisa na kutoa neno, na neno amegusia katika kitabu cha Luka mnamo sura 5 na mstari wa 11, na kichwa cha neno ilikuwa ni Yesu hajawasahau watu wa Kongo, bado anawakumbuka.
But we just arrived this morning.
Lakini sisi tumefika tu hapa asubuhi.
We crossed the border this morning from Burundi,
Tumevuka mpaka kutoka Burundi asubuhi,
and we're here with great expectation
na hii ndio ilikuwa ni tegemeo letu,
because we believe God is going to do a great work.
na kuona jinsi Mungu ataweza kufanya katika watu wake.
And one of the awesome things about God,
Katika kitu cha ajabu kuhusiana na Mungu,
and everything about him is awesome, but one of the things I really appreciate
katika vitu tumekwisha kusikia, kuna kitu ambacho naweza kuongeza,
is how God uses unlikely people
ni namna gani jinsi Mungu anatumikisha watu wasiofaa
by the world standards to accomplish his purposes.
na kupitia wenye dhambi Mungu anapitia kukamilisha malengo yake.
The people, the world would think,
Unajua watu wa dunia.
Baada ya kutoka Kasenga kwenye kanisa la EEJA, Eglise Evangelique de Jésus-Christ en Afrique pa Avenue Uvira, amejielekeza Kasenga kwenye kanisa la 8e CEPAC Kasenga, ambapo kulikuwa kuna semina ya wapasteur, ambapo kabisa Evangeliste Rob Walch kutoka Amerika pia amekwenda kubariki mkutano huo wa wapasteur.
Lord, we're looking to you.
Tunakutazamia wewe Bwana.
The people of Uvira are hurting.
Watu wamekuwa na kunyanyaswa sana.
The people of South Kivu are hurting.
Watu wamekutafuta sana mioyoni mwao.
The people of this region are hurting.
Watu wa eneo hili la Sud Kivu wanakuhitaji.
Father, give us your heart.
Bwana, tupatie moyo wako.
Give us the heart of Jesus
Bwana, tengeneza moyo kama wa Yesu Kristo katika mioyo zetu,
to be moved with love and with compassion.
tuweze kufanya kazi yako na upendo na huruma.
Lord, we repent of hard hearts.
Bwana, uingie mioyoni mwetu.
We repent of being judgmental towards others.
Tunatubu Bwana mahali ambapo tumekuwa tukihukumu wengine.
Repent of self-righteousness,
Tunatubu Bwana pale ambapo tumejiona sisi ni wanyenyekevu
dead religion, and dead religion.
na katika dini letu.
Lord, we come to you
Baba, tunakuja kwako,
asking you to change us,
tunakuomba Bwana uweze kutubadilisha.
asking your Holy Spirit
Tunakuomba Roho Mtakatifu
to transform our hearts
uweze kubadilisha mioyo yetu na uweze kubadilisha fikira zetu.
and renew our minds. Spirit of the living God, move in us
Roho Mtakatifu aliye ndani yetu, tena kupitia sisi, tunaona yule moyo na tunaona ule uchangamfu,
and through us. We see the hurt. We see the brokenness. We see the desperate need.
tunaona vile watu hawana msaada,
And then know only Jesus
lakini tunajua ni wewe peke yake Yesu unaweza leta wokovu.
can bring salvation. Father, we pray for a great outpouring of the Holy Spirit.
Baba, tunaomba uweze kutuletea mavuno.
We pray that hearts would be ready
Tunaomba mioyo za watu zikuwe tayari kupokea wewe Kristo
to receive Christ and that you'd anoint the preaching of the gospel,
na lile neno ambalo umelipaka mafuta,
that your gospel would go forth
na tunaomba Bwana injili iendelee
in the power of the Holy Spirit.
na zile nguvu za Roho Mtakatifu.
And Lord, raise up an army here.
Baba, tunaomba uamshe jeshi hapa,
Multiply what you're doing through T for T.
inua jeshi lako ukaongezeke kile unachokifanya kupitia T4T, uweze kuupatia mafuta kanisa lako katika jina la Yesu.
Unite your church here, Father. In Jesus' name. Father, your kingdom come.
Baba, tunaomba ufalme wako uje, tunaomba mapenzi yako yatimize hapa duniani kama vile vilivyokuwa mbinguni.
Your will be done here on earth as it is in heaven. Lord, expand our vision,
Baba, inua maono yetu
expand our faith.
na uinue imani yetu.
Lord, we pray for millions to come into the kingdom
Bwana, tunaomba mamilioni ya watu wakuja kwako Yesu
through the movement that is launched here in Uvira.
kupitia katika ile kazi inaanzishwa hapa Uvira.
Father, I pray blessing on every leader here,
Baba, naomba baraka zako juu ya muumini wote,
every man and woman of God.
kila mwanaume na mwanamke aliye hapa,
Use them, Lord, for your glory
watumie Bwana katika utukufu wako
and the advancement of your kingdom.
na watumie katika kuendeleza ufalme wako.
Lord, we thank you that you're the Lord of the harvest.
Bwana, tunakushukuru maana wewe ni Mungu mwenye mavuno.
We're asking for the workers.
Tunakuomba Bwana wafanyakazi, tunakuomba uweze kuwatuma katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu,
We're asking you to send them out in the power of the Holy Spirit and to use us, as it says in Ephesians 4,
na ututumie kama vile ilivyokuwa katika Waefeso 4 kuweza kuwapatia nguvu waumini katika kazi ya huduma.
to equip the saints for the work of ministry. Use us, Lord, to fulfill the Great Commission
Tutumie Bwana tuweze kutimiza ahadi na amri yako ya kuweza kufikia kila mtu
and to reach all peoples, all nations,
na kufikia kila country, kila lugha,
all languages. Reach them all, Father,
na tuwafikie wote Bwana kupitia utukufu na uweza wako.
for the glory of Christ. Use us, Lord.
Tutumie Bwana,
Use us to advance your kingdom.
tutumie Bwana, tuendeleze ufalme wako katika jina la Kristo Yesu tumeomba, tuseme amen.
In Jesus' name.
Tunashukuru Mungu
Thank God
kwa jinsi mmetulia
for how you've been patient
na kwa mafundisho ambayo tumesikia.
and for all the teachings that we had.
Programu yetu inaendelea tena kesho
Our program is starting tomorrow.
saa 2 kamili tutakuwa hapa.
We'll be here at 8 o'clock.
Leo kama watu wamechelewa, kwa sababu wageni walifika leo, na tulikuwa tunatarajia wangefika jana,
Even though today people were late, but because also the visitor, our guests came late, this is why tomorrow it will be ready.
lakini kesho tutaanza mapema kwa sababu wako hapa.
Tomorrow we will start at 8 o'clock.
Na baada ya kesho, siku ya tatu, sote tuko pale kwenye uwanja
And after tomorrow, Wednesday, we will all be outside on the ground.
saa 8 kamili tunaanza kuwa hapo.
At 2 p.m. we will be there.
Waimbaji tuliowaalika tunawahitaji kwa muda wanaofaa.
All singers or the choir that we invited, you must be at the time.
Itakuwa furaha kubwa sana mbele za Mungu.
It will be very glorious before God.
Na kama unaona watu wako wanaenda huku na huku,
If you are seeing people going up and down,
kwa sababu muda kama na huku mikutano miwili.
it's that we are in the conference.
Leo vijana walikuwa huko Mulongwe
There are some who were Mulongwe,
na watumishi wote wa Lidele walikuwa hapa,
and all leaders were here.
na mwalimu kule amefanya kazi
Now the teacher did a good job.
kwenye redio, alikuwa hapo leo saa 3
On the radio, it was at 9 till 10.
mpaka saa 4. Tena hizi siku zote, wiki yote, kuanzia leo mpaka siku ya sita,
And all this week, from today up to Saturday,
atakuwa anafundisha kwa redio Le Messager
he will be teaching on the radio Le Messager from 9 up to 10.
saa 3 mpaka saa 4. Wakati utakuwa hauko hapa, sikiliza pia mahubiri kwenye redio.
When you will be not here, please follow the radio, you will be here.
Na jioni saa 1:30
And then in the evening, from 7, half past 7, he will be at the Athens.
atakuwa kwa RTNC za usiku. Asante sana.
Thank you very much.
Kwa hiyo tunawatakia kutulia
We wish you to be patient
ili mpate kutumia chakula.
because we are going to have something to eat.
Tutapata matangazo mengine kwa service ya protocol.
And then after we be getting the announcement from the protocol.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Mimi ni Cecile Kandolo, Kibenge TV Uvira. Nyuma ya kamera alikuwa ni Boaz Salum.
Usikose kusubscribe channel yetu.